Vipi tena, mbona unanitikisa?
Nahisi kama bosi mafuta yameisha.
Ah.
Eh.
Kwa hiyo
Kama nataka niingie sheli hapa. Kwa sababu sheli kidogo kuna distance mpaka juu hapo bosi.
Sawa, twende.
Naona kama ungeshuka ili tuweze kusukuma.
Mimi hela yangu nimekulipa keshi au nusu?
Nilipa keshi.
Sikuisukuma kuja kwako, nilikupa, si ndio? Sukuma ukaweke mafuta. Huyo unajua mwanaume anakula kwa jasho. Unaelewa vizuri? Huo ndo utoto wa kiume. Pambana kwenye maisha yako, hakikisha unapata pesa, sawa? Ili usiteseke. Unaelewana vizuri?
Bosi ungeshuka.
Eh?
Ungeshuka.
Kama nashuka nipe hela yangu. Unaona, kwa mfano mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Joshua, anapenda sana kubeti na akibeti anabeti na Sokabet. Sawa? Sasa huwezi kuamini jana amekula milioni 20. Hebu ngoja, milioni 20, milioni 30 moja. Joshua, ile ulivyobeti jana na Sokabet pale. Ulikula shilingi ngapi? Milioni 25. Ndio nilikuwa naongea na bodaboda mmoja hapa, namwambia kwamba ulikula milioni 25. Basi sawa, mimi mwenyewe baadaye nataka niweke mkeka pale kwenye extra bonus pale Sokabet, naamini nitakula hela nyingi sana. Uzuri Sokabet hawana mbambamba, wana bonus kibao.
You get it? If you don't get it, forget
Basi poa Joshua, ngoja akaweke mafuta sheli afu anilete, nitakukuta hapo hata tukanywe mbili tatu. Poa. Unaona Joshua amekula milioni 25 Sokabet pale na hela yake imeshaingia. Afu uzuri wao ukijisajili tu kwa mara ya kwanza hivi pap, kuna bonus wanakupa.
I wonder.
Unaona? Unaona Sokabet walivyo? Yaani ile kampuni haina mbambamba. Twende sasa. Jiunge, tafuta watu wa kusaidia kusukuma.
Kuna kilimo bosi.
Ndio upande nacho.